Mchezo ulikuwaje kwa upande wako kama mchezaji?
Tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama. Ni football, so tumepata moja ya matokeo ambayo yapo kwenye football, lakini sio mazuri kwetu.
Mlitegemea matokeo kama haya kwenye huu mchezo wa leo?
Sisi tulitegemea tuje tupate ushindi, ya tusiposhinda basi tu draw. Lakini kwenye football kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. So tumepata moja ya matokeo ambayo hayakuwa dhamira yetu. Yeah.
Kama wachezaji, hii mmeichukuliaje sasa? Mmepoteza dhidi ya Young African, lakini mmepata matokeo mazuri dhidi ya Simba, lakini mmepata matokeo mazuri pia dhidi ya Azam FC.
Kwa sababu ligi haijaisha, ligi ni marathon, so tunajiandaa katika mechi zinazofuata kwa sababu tunaenda mbili away, so tunajiandaa katika mechi zinazofuata. Hii imeshapita, tuna focus katika mechi nyingine.
Mchezaji gani ambaye alikuwa ni bora sana kwenye mchezo wa leo? Kwa upande wako?
David Kisu, golikipa wetu, kwa sababu amefanya save nyingi japokuwa imetokea mistake na tukafunga. Yeah.
Maandalizi ya mchezo unaofuata yapoje kama mchezaji?
Si tumejiandaa, slogan yetu ndio ile ile, kila mechi kwetu Fainali. So tutaendeleza kile ambacho kipo kwenye vichwa vyetu ili tuweze kuibuka na ushindi.
Sawa, unaambiaje mashabiki wa KMC sasa kuelekea katika mchezo unaofuata?
Bila fans hakuna team na bila team hakuna fans. So vitu vyote vinategemeana. Wao waendelee kutusapoti ili tuendelee kufanya vizuri. Yeah.
Sawa, shukrani sana.
Asante.